Masala ya kuvaa zile contact lens, tarkibu al-adasat al-lasiqa, kuvaa zile lens za macho ambazo leo watoto wetu wa kike wengi wanafanya mambo hayo. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu akiwemo mmoja wao Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo, wanasema labsu al-adasat al-lasiqa biqasd zina, kuvaa hizi contact lens kwa madhumuni ya mapambo na kwa madhumuni ya kuonesha uzuri. Mwanamke anataka awe mzuri zaidi, kwa hivyo yale macho alionayo ya asli aona kwamba hayatoshi, mpaka aende akanunue lens zinakuja katika pakti 2 au 4 au 6 namna hiyo, rangi mbalimbali, halafu azibandike katika macho yake, aziweke katika macho yake, na zinakuja kwa rangi tofauti tofauti, mara rangi ya brown, mara rangi ya blue, mara rangi ya green, namna hii, ili apate kuonekana kwamba ni mzuri. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema jaiz, aina ya mapambo sampuli hiyo hayana neno, yanafaa, kwa sababu si mapambo yanayobadilisha maumbile moja kwa moja, ni kwa muda fulani alafu zinatolewa zinawekwa. Mara nyingi wanawake huwa hawalali nazo, zinawekwa wakati wa asubuhi au saa 10 na kwenda kwenye sherehe, alafu azitoe aziregeshe kwenye pakti yake, zibaki mpaka siku nyingine. Kwa hivyo madamu hali ni namna hiyo, sio kubadilisha maumbile ala dawam, jaiz, hayana mushkil, lakini kwa sharti idha lam yakun fihi dhararun ala al-ain, ikiwa kuvaa hii fihi narudi katika labs. Kwa hivyo ikiwa kuvaa hizo contact lens haitopelekea katika kudhuru macho ya Muislamu, walam yakun biqasdin muharram, vile vile kuzivaa hazitovaliwa kwa makusudio ya haram, inakuwa jaiz. Kwa hivyo jawaz hapa imefungamanishwa na sharti mbili. Sharti ya kwanza, iwe hizo contact lens hazina madhara katika macho ya mwanadamu, hazitomletea madhara. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni kwamba atavaa hizo contact lens, lakini azivalie kwa maksudi ambayo ni ya halal. Kama mfano kumvalia mumewe, anataka pengine ajipambe, kwa hivyo anataka kumfanyia surprise mume wake, akija siku hiyo amuone ana macho rangi ya brown, macho paka. Akiingia, mbona leo macho paka? Ah, leo nakufanyia hii ili upate kuona raha mume wangu, ukiona namna hiyo uone raha. Wanasema hii jaiz madamu ni maksad ambayo ni halal. Lakini ukweli ni kwamba vile ilivyofahamika leo na vile mambo yalivyo leo, yale mambo ya ukweli ni kwamba wanawake wetu mara nyingi hawafanyi mambo hayo kwa sababu ya kuwapambia waume wao, waume zao, vile ilivyo. Hii tunazungumza ni mambo ya theory kwamba mwanamke anaweka ili apate kumpambia mume wake, lakini alwaqi' bikhilafi dhalik. Alwaqi' ni kwamba mwanamke mara nyingi anavaa ili ende akaonesha uzuri wake nje kwa wanawake wenzake, au nje mara nyingi kwa waume, ili apate kuonekana ni mrembo mzuri, apate kusifika, yule alikuwa na macho mazuri kabisa, kumbe alikuwa ni yale macho ya urongo, macho ya zile fake, hizi fake pupils ambazo ameziweka ni lens ili apate kudanganya watu. Kwa hivyo ikiwa kuvaa contact lens itakuwa ni kwa mambo hayo mawili, yatasababisha madhara katika macho, pili itakuwa ni makusudio ambayo sio ya sawa, inakuwa kuvaa contact lens ni haram moja kwa moja. Lakini kama mwanamke atasema mimi nitavaa nikiwa kwangu nyumbani, inakuwa haina neno. Tukishika hii ya kwanza kwamba contact lens haina madhara katika macho ya mwanadamu, je, hiyo ni kweli au si kweli kwamba contact lens inasababisha madhara katika macho? Inayo madhara au haina madhara? Nyinyi mnaonaje? Contact lens, hizi lens ambazo wasichana wetu leo, wasichana wadogo wadogo, wengine hata wasichana wa shule wanavaa zile lens wapate kwenda nje wakajirembesha. Naam, mnaonaje? Naam Sheikh. Yafanyaje? Ya kangura. Vipi ya kangura macho? Wewe ushafanya utafiti? Hujafanya utafiti. Ulijuaje na kangura macho? Umefundishwa skuli. Ahsan. Skuli gani? Istikama. Haya, alhamdulillah kwamba skuli mambo haya pia yanafundishwa kwamba ina kangura macho, ni mambo mazuri. Ni mambo mazuri kwa sababu ni kweli kwamba hizi contact lens inasababisha madhara katika macho kupitia katika utafiti wa wataalamu waliofanya, waliotafuta mambo haya.
Ukisoma katika website hii inaitwa Science Daily. Ni website ambayo ndani yake inawekwa mambo ya utafiti. Kila utafiti mpya ukitokea, wataalamu wanapofanya mambo ya discoveries wanaweka hapa katika hii website, wanatangaza hapa ndani. Unasoma huu utafiti, research hii imefanywa pale Hong Kong Polytechnic University. Nafikiri mnaiona hapo juu. Hapo Hong Kong Polytechnic University, hawa wataalamu wanaosomea mambo ya macho, optometrists, wameona kwamba kuna potential risk of colored contact lens. Hii ni research imefanywa mwezi wa Oktoba mwaka 2013. Wameona na wamethubutisha kwamba hizi colored contact lens zinazovaliwa juu ya macho zinasababisha madhara ya macho. Hii research iko. Chukua ile anwani, nenda wewe mwenyewe ukasome madhara aina gani, inasababisha vipi. Wameweka pale utafiti wao, research wazi wazi ambao wamefanya, si mambo ya siri. Wameweka research ili wanadamu wapate kufaidika na mambo haya, kwamba usije ukasikia kwamba inadhuru lakini hujui inadhuru vipi. Nenda ukasome katika utafiti wa wataalamu waliofanya kazi hiyo, wamefanya research, wamefanya uchunguzi, wakaja wakaona kwamba mambo haya yanadhuru kweli macho ya binadamu. Vile vile kutokamana na research ya hili jopo linaitwa American Academy of Ophthalmology, hawa wataalamu vile vile ni mahsus specialist wa mambo ya macho, wanasomea mambo ya macho, specialist kabisa hawa wataalamu. Wameona kwamba kuvaa hizi contact lens hususan kwa muda mrefu wa kuendelea, unaendelea kwa muda mrefu, wewe kila siku unavaa, kila baada ya muda unavaa, inapelekea katika infection inayoitwa corneal infection. Infection inayodhuru sehemu ya cornea katika ndani ya macho. Halafu hiyo sehemu ya cornea inapopata infection ikabakia kwa muda fulani bila kutibiwa, inapelekea katika ulcer. Ulcer ya cornea, ulcer ya macho. Wewe kama hujasikia kwamba macho ina ulcer, basi leo jua kwamba macho vile vile ina ulcer. Ulcer sio tumbo peke yake, kuna ulcer ya macho. Tamam? Haya ni maneno ya wataalamu wasomi kabisa, wale ambao ni mutakhasisin na masala haya. Wamefanya uchunguzi wakaona kwamba kuvaa contact lens hususan kwa muda wa kuendelea inapelekea cornea ndani ya macho ikadhurika, inapata infection, maradhi. Ikishapata maradhi halafu bila ya kutibiwa. Vipi? Kwa nini haitibiwi? Kwa sababu wanadamu hajui kwamba infection yake, cornea yake imepata infection. Hajui. Huwezi kujua kwamba cornea yako imedhurika kirahisi. Inadhurika na wewe unaendelea kukaa namna hiyo, unasikia mara macho yanauma, mara macho yanavuta, mara unasikia kuwashwa, wewe hujui kwamba cornea imedhurika. Halafu ikibakia katika hali hiyo inakwenda na inaendelea mpaka inageuka katika ulcer, ambayo inakuwa ni maradhi sasa imebakia ndani ya macho. Yani inaweza pia vile vile yasitibike. Haya ni mambo ya hatari ambayo sisi tukishajua mambo haya tunafaa kwenda kuwaeleza wale ambao hawajasikia mambo haya wala hawayajui. Wale dada zetu na ndugu zetu mnaowajua kwamba wanakimbilia katika kununua haya malens, kile ikitoka katika fashion na katika masoko wanayakimbilia, na kile ikiwa rahisi zaidi na ndio inakuwa mbaya zaidi. Wao wanatafuta zile za rahisi na ndio hizo ndio mbaya kabisa ambazo zinadhuru macho ya mwanadamu na kuwaletea maradhi. Kwa hivyo kutokamana na utafiti huu, ukirudi katika fatwa hii ya wanazuoni hapa walioitaja kwamba kuvaa contact lens iwapo haina madhara kwa mwanadamu inakuwa ni jaiz. Hapa umeona kwamba ina madhara kwa mwanadamu, hukumu yake inageuka inakuwa muharram moja kwa moja, kwa sababu hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam iko wazi. Mtume alayhi salatu wasalam akisema la dharara wala dhirar, hakuna masala ya kudhuru mwanadamu kujidhuru yeye mwenyewe wala kusababisha madhara kwa mtu mwingine katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.